A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi ma ikhtalafa al-malawan wa ta'aqqaba al-asran wa qarra al-jadidan wa istaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, uhai na uwezo kwa kukutana tena, hii ikiwa ni awamu ya 8, somo letu likiwa ni itikadi za Kiislamu, na tulianza kwa kuchambua kipengele cha tauhid ambacho kina maana ya kuamini kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza kuchambua kipengele hiki, tuliangalia kinyume chake ambao ni nini? Kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yaani kuamini kwamba kuna zaidi ya muumba mmoja, kuna zaidi ya Mungu mmoja. Tuliangalia makundi ya shirk, daraja za shirk na sababu za kumfanya mwanadamu akamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa leo hii katika hii awamu tutaangalia Qur'an tukufu imesemaje ama imezungumzaje kuhusu jambo hili la shirk. Katika Suratul An'am aya ya 162 hadi 163, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema, hakika swala yangu na ibada zangu na uzima wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote, hana mshirika, na hayo ndiyo niliyoamrishwa, na mimi ni wa kwanza wa waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an yake kuhusu shirk, kwamba hata mitume wake walikuwa na yepi ya kusema kuhusu amri hii tukufu. Shirk ni itikadi isiyo na mashiko. Hili ni jambo la pili ambalo Qur'an limetubainishia, kwa kuwa haina vigezo vya kimantiki na imethibitishwa pia kwa kutumia aya mbalimbali. Tulivyoanza tulisema kwamba huwezi ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna mwingine kando ya Mwenyezi Mungu ambaye ana sifa au ana haki au hadhi ya kuabudiwa. Kwa hivyo Qur'ani pia inasema kwamba jambo la shirk, yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ni itikadi isiyo na mashiko. Katika Suratu Ali Imran aya 151 Mwenyezi Mungu anasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, tutatia hofu katika nyoyo za wale waliokufuru kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu ambacho hakukiteremsha dalili, na makazi yao ni moto, nayo ni makazi ambayo ni mabaya na ya wenye kudhulumu. Swali ni je, hawa watu ambao wamemshirikisha Mwenyezi Mungu basi wamedhulumu nini? Jibu ni kwamba ni nafsi yao ndiyo iliyodhulumiwa. Watakapopelekwa katika moto, ni nafsi zao ndizo zitakazoonja adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi wamedhulumu nini? Nafsi zao. Kipengele cha tatu tunalolipata katika Qur'an tukufu kuhusu swala zima la shirk ni kwamba inasema shirk ni dhambi isiyokuwa na msamaha. Katika dini yetu tukufu kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo. Haya ni maneno ambayo yanatumika katika kubainisha daraja za dhambi, lakini dhambi zote katika Uislamu ni dhambi kubwa. Yaani kifupi, huwezi ukasema kwamba kudanganya ni dhambi ndogo, lakini kuua ni dhambi kubwa. La, Hizi zote zinahesabika kwamba ni dhambi kubwa zote. Lakini kwa nini tunasema kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo? Haya ni maneno ambayo yanatumika katika kuainisha daraja ya dhambi kulingana na hatua inayofuata. Mfano, mtu ambaye anamuua mwenzake, tutasema kwamba huenda labda alimteka nyara. Baada ya kumteka nyara akamtesa. Baada ya kumtesa akaamua kwamba amfanyaje, amuue. Kwa hivyo kumteka nyara na kumtesa yule bwana, kumteka nyara ni dhambi ndogo tukilinganisha na kumtesa. Yaani hatua inayofuata baada ya kumteka nyara ilikuwa ni kumtesa. Kwa hivyo daraja hizi mbili zina tofauti. Kumteka nyara tu wenyewe ni dhambi kubwa. Kumtesa mtu ni dhambi kubwa namna tu ilivyo, na kumua pia ni dhambi kubwa. Hizi zote ni dhambi kubwa. Lakini tukichukua kwamba ni silsila, kwamba huyu bwana ametekwa nyara, akaja akateswa, kisha mwishowe akauliwa, basi katika hizi silsila, katika hizi hatua, tuna uwezo wa kusema hii ni dhambi kubwa na hii ni dhambi ndogo. Kumteka nyara tukilinganisha na kumtesa, tutasema kwamba kumteka nyara ni dhambi ndogo, lakini kumtesa ni dhambi kubwa. Tukilinganisha kumtesa na kumua, tutasema kumtesa ni dhambi ndogo tunapolinganisha na kumuua, kwa sababu kuna uwezo wewe ukamteka nyara mtu na usimtese. Hiyo ni moja. Kuna uwezekano ukamteka nyara mtu na ukamtesa lakini usimuue. Kwa hivyo inahesabika kwamba lau ungemuua umefanya dhambi kubwa zaidi kuliko nini zile zingine. Lakini tukizihesabu moja bila kuangalia nyingine, zote nini? Dhambi kubwa. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kuwa chumba kimoja na mtu ambaye ni mahramu wako, yani ni maharimu wako, hupaswi kuwa naye katika chumba kile bila kuwepo na mtu mwingine. Yani hampaswi kuwa faraghani na yule mtu wa pili. Hii yenyewe ni dhambi kubwa bila kuangalia jambo lingine. Tunakuja katika swala la pili au daraja la pili. Iwapo kukaa kwenu kule faraghani kukasababisha nyie mkafanya zinaa, basi ile zinaa inahesabika kwamba ni dhambi kubwa kuliko nini kuwa kwenu faragha mkiwa wawili. Kwa hivyo ni dhambi kubwa kutokana kwamba tumezilinganisha na hatua iliyotangulia. Ili watu wazini wanahitaji kuwa faragha, na ili watu hawa wawe faragha au wazini wanatakiwa wawe ni watu ambao hawana haki ya kuwa faragha, yaani watu wawili ambao kuwepo kwao pamoja ni nini? Haramu. Kwa hivyo ile hatua ya kwanza tukilinganisha na hatua ya pili, tunasema kwamba hatua ya pili ambayo ni zinaa ni dhambi kubwa kuliko hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni kuwepo faragha kwa watu hao wawili ambao ni haramu kwao kuwa pamoja. Kwa hivyo tunapolinganisha hatua moja kwenda hatua nyingine katika vitu ambavyo vinalingana, tusilinganishe vitu ambavyo havilingani. Kwa mfano, huwezi ukalinganisha kwamba kuwa faragha na mtu ambaye ni mahramu wako tukasema kwamba tulinganishe na kumteka mwingine nyara. Hizi ni vitu viwili ambavyo haviko katika hatua moja. Huwezi ukasema kwamba kuwepo faragha hapa ni dhambi ndogo tukilinganisha na kumteka mtu nyara. La, hivi ni vitu viwili tofauti. Kila moja inalinganishwa na hatua ya baada katika silsila ya vitu hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkaru ulul albab.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba shirk ni dhambi isiyokuwa na msamaha. Katika Suratu Nisa aya 48 anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi Wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa naye na husamehe yasiyokuwa hayo kwa amtakaye. Na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu bila shaka amezusha dhambi kubwa sana, amejiwekea dhambi kubwa sana, amejisababishia matatizo makubwa mno. Madhambi yote katika Uislamu yote yanahesabika kwamba ni makubwa. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ikiwa ndio kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu anasema hawezi akamsamehe mtu aliyemshirikisha. Hapa ieleweke kwamba huyu ambaye hasamehewi baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni yule ambaye hakutubu. Tuwe makini hapa hivi. Huenda wengine wakawa ndiye wamesilimu hivi karibuni. Wanaposikia kwamba Mwenyezi Mungu hasamehei mtu aliyemshirikisha, basi wakajawa na hofu, wakawa na uoga kwamba itakuwaje mimi mbeleni nilikuwa namshirikisha Mwenyezi Mungu, mimi kitambo nilikuwa naenda kwa waganga, sasa nimekuwa Muislamu na kutana na aya inasema kwamba Mwenyezi Mungu hasamehi watu waliomshirikisha. Hivi inakuwaje mimi? Je, nirudi nilipotoka? Je, niendelee kumshirikisha? La hasha. Hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu amejipa amri kwamba atamsamehe yule anayetaka na hatomsamehe yule asiyetaka. Hawa ni kwa wale ambao hawakutubu. Inapokuja katika swala la toba, shetani huwa anatupa moyo kwamba kesho utatubu, usitubu leo. Inapofika kesho, shetani anakwambia la, usitubu bwana, we endelea kufanyafanya madhambi, siku bado zipo, hutakufa leo, utatubu wiki ijayo. Anakwambia fanyafanya saizi, unajua mwezi ujao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu ameahidi kusamehe watu katika mwezi mtukufu. We fanyafanya saizi madhambi, ikifika mwezi mtukufu utatubu. Huyo ni shetani anakupa wasiwasi usitubu. Sasa kuna ambao hiyo kesho ambayo walisema watatubu huwa haifiki kwao, wanafariki ghafla. Anafariki katika hali ambayo hawezi tena kurudi nyuma na kutubu. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anasema anamsamehe yule anayetaka na kuacha kwa yule asiyetaka. Huyu amefariki bila kutubu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataangalia huyo ni msamehe au nisimsamehe. Lakini kwa yule ambaye alitubu, bila shaka Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anamsamehe. Sasa tuje kwa huyu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kuna ambaye ametubu, mimi nilikuwa nakushirikisha Mwenyezi Mungu, saizi nimewacha kukushirikisha, nimefuata njia ya sahihi, naomba unisamehe. Mwenyezi Mungu moja kwa moja anamsamehe huyu aliyekuwa akimshirikisha. Kuna huyu ambaye alikuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu lakini amefariki bila kutubu. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu anasema kwamba siwezi nikamsamehe. Kwa hivyo wewe ambaye umejiunga na dini yetu tukufu, wewe ambaye umesilimu hivi karibuni, usiwe na wasiwasi kwa yale yaliyopita. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Omba msamaha. Kama ulikuwa na makosa yako, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe. Kama ulikuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu amsamehe, na hakuna kitu ambacho kinapaswa kikutie wewe hofu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, na tunakukaribisha katika dini yetu tukufu ambayo muumba wake ni mwingi wa kusamehe. Tunakuja kuzungumza kuhusu mwisho wa shirk. Na kabla sijaingia kuhusu mwisho wa shirk, tulipokuwa katika swala la kuomba dhambi, kuna bwana alikuja kwa mtume wetu wa mwisho na kumuuliza, je, Mungu wangu atanisamehe mimi mwezi moja kabla ya kufariki yale madhambi ambayo nimekuwa nikiyafanya maishani mwangu? Bwana mtume akamwambia, ndiyo, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Yule bwana akauliza, na je, wiki moja kabla mimi kufariki Mwenyezi Mungu pia atanisamehe? Bwana mtume akamjibu, ndiyo, hata kama ni wiki moja kabla wewe kufariki, maadamu umeomba msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Yule bwana akauliza, na je, kama imebaki siku moja tu, kesho mimi nafariki, Leo naomba msamaha kwa yale yote niliyomwasi Mwenyezi Mungu. Je, atanisamehe? Bwana Mtume akamwambia, hata kama imebaki dakika moja kabla ya wewe kufariki, Mwenyezi Mungu atakusamehe, kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kwa hivyo wewe ambaye umesilimu hivi karibuni na yule ambaye ni Muislamu lakini amekuwa akimwasi Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. Usikubali shetani azidi kukudanganya kwamba utatubu kesho. Huenda hiyo kesho isifike. Tubu leo, omba msamaha na utampata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu. Tunakuja kwa nukta ya mwisho ambayo ni mwisho wa shirki. Je, mtu mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, je, mwisho wake uko vipi? Qur'ani inatuambiaje hapa katika Suratu Zumar? Inatuambia walakad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin, kwamba na kwa hakika imebainishwa kwako na kwa wale waliokutangulia kwamba kama ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, bila shaka matendo yako yataharibika na lazima utakuwa miongoni mwa wenye hasara. Wewe umekuwa ukimwabudu Mwenyezi Mungu miaka nenda miaka rudi, miaka 70 umekuwa wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu. Mwisho wa umri wako shetani anakudanganya, unaghafilika kiroho, unaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba matendo yako yote ya wema yatabatilika, yote itakuwa ni sifuri. Na bila shaka mwenye kutoka hii dunia akiwa na matendo ambayo yamebadilishwa akawa ni sifuri, basi bila shaka atakuwa amehasirika. Tutamaliza kwa aya hii ya 72 katika Suratul Maida inayosema innahu man yushriku billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lildhalimina min answar. Kwa sababu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mungu atamharamishia pepo na mahala pake ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi. Kwa hiyo chaguo ni lako. Unataka makazi ipi baada ya kifo? Unataka pepo ya Mwenyezi Mungu au unataka kwenda motoni? Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, amekupa fursa, tubu. Ukitubu atakusamehe na utaenda wapi? Peponi. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu na usitubu, ni kwamba hawezi akakusamehe, na hivyo basi makazi yako yatakuwa ni motoni na utakuwa miongoni mwa watu ambao wamepata hasara. Wapenzi watazamaji, kufikia hapa tunatamatisha hadi awamu ijayo. Tunasema wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu, darsa ya 8. Shirki ni nini kwa mtazamo wa Qur'ani tukufu? Suratu Ali Imran aya 151 inasema, washirikina wanakuwa na uoga na hofu katika maisha yao. Suratu Nisa aya 48 inasema, Mwenyezi Mungu anasamehea madhambi yote isipokuwa dhambi ya kumshirikisha. Mwisho wa watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Zumar aya 65 inasema, watakuwa watu waliohasirika katika siku ya akhera. Suratu Maida aya 72 inasema, mwisho wao ni kuharamishiwa pepo.